Naam. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pita Pita za Kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na ileo basi nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika. Naam, nilianzia katika eneo la Mtwapa Kilifi, watu wa Coast najua wamenikwachu kweli hapa. Sema basi ndio hapo. Naam, kule eneo la Mtwapa Kilifi kuna ajabu ilitokea mtaani hapa, kipusa mmoja kunyakua mume wa dadake bila majuto. Yani imekuwa sisters pia imekuwa ni endangered species. Mmoja anaweza akapindua serikali anytime. Ilifanyika wapi? Kule Mtwapa. Ilikuwaje? Kabla nikujuze ilikuwaje, niruhusu nikumbushe tu kwamba iwapo wajiunga nasi, chini hapa kuna neno subscribe. Click kwa hiyo neno subscribe. Iko hapa chini tu, just click pale kwa neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini, then click notification bell, alama ya kengele iko hapa chini moja kwa moja. Naam. Ilikuwaje katika pita pita hizi? Naam. Kuna wakazi wa mtaa huu walipigwa na butwa baada ya demu kumnyakua mme wa dada yake na kusema hajuti hata kidogo, hana majuto. Naam, ilikuwaje? Dada huyo mwenye umbo la kuvutia na tabasamu anadaiwa kumpagawisha mume wa dada yake hadi jamaa akahamia kwake rasmi akisema ndiye anajua mapenzi. Naam. Kwa hivyo nasema vipi? Nilimuona kwa matamshi yake, nilimuona akilia kila mara akisema dada yangu hamjali, nikampa bega akageuzia moyo, alisema dada huyo kwa kujiamini. Yani unajua, naangalia naona, yani umefika mahala ambapo dada anaangalia naona mume wa dada yangu ako sawa. Kwa hivyo akaamua, yani anaamua tu kupindua serikali na hana aibu, anasema sijutii hilo, hana majuto, anasema ako sawa, ako right. Alienda na akamsaidia sana, msaidia na huyu ndugu mwanaume naye bila akili amehamia kwa hiyo dada. Surely wakienda kuona the in-laws, wazazi wa huyu wasichana, what happens? Wanaangalianaje? Haya, na kama alikuwa amelipa mahari ya huyu wa kwanza, then anahesabu kwamba ndio mahari ya huyu wa pili, anasema haiendi hasara. Ai, ulimwengu una mambo. Kitafakari hayo, nikavuka mpaka wapi? Mpaka eneo la Mombasa mjini. Sasa Mombasa mjini kuna demu mmoja hapa kuganda na mume wa mtu. Naam, katika kile kinachoonekana kama vita vya mapenzi visivyokuwa na aibu, msichana mmoja kutoka mtaa huu aliapa hadharani kuwa hatomwachilia mume wa mtu fulani hata kama dunia nzima haikubaliani naye. Anasema kwamba huyu niko naye simuachi na simuachi, na ni mume wa mtu. Wanaume wamejaa huko, mbona tu wenyewe, mbona uharibu ndoa ya mtu? Nikumbushe hivi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Utakivuna, utakivuna. Haya, usije ukasema hukuambiwa, nimekujuza mapema hivi. Kwa hivyo alifika mahali akasema, mimi simuachi, simuachi, hata mseme nini, simuachi, hata kwa dawa simuachi. Ni wapi? Mombasa mjini. Kutoka kule basi nikasema achana achana kule. Nikavuka mpaka sasa Shanzu. Shanzu Mombasa bado kuna utani kuhusu mke wavunja urafiki wa makalameni mtaani. Na makalameni wawili waliokuwa marafiki wa chanda na pete, na yani wanasema kufa kuzika. Ama kufa kuzikana. Sasa hawazungumzi kufuatia utani kuhusu wake zao. Mmoja alisemaje? Alisema wewe huwezi hata kuamua cha kuvaa bila ruhusa ya mama watoto. Jamaa alianza, lakini mwenzake alikasirika. Yani in short, alikuwa anaambia mwenzake kwamba wewe huna sei kwako, sei yote ni mke wako. Wewe hata cha kuvaa, mtu akifika mahali anakuambia hata nguo za kuvaa eti ni mkeo ndiye anaamua. Kwa hivyo ikafika wakati ambapo alipomwambia hivyo, hiyo utani tu, nilikuwa mzaha tu, ilikuwa mchezo tu. Sasa hivi marafiki wa chanda na pete, urafiki ulifika mwisho. Surely juu tu ya maneno hayo. Labda walikuwa wamepanga tu hivyo. Naam. Kwa hivyo basi ukitoka kule basi nikafika mahali ambapo nikafika eneo linajulikana kama wapi? Nikafika eneo la kule Machakos, kule Mayakos, ambapo kuna jamaa mmoja alitoka, wakaenda na rafiki yake, wakaenda kwenye hoteli. Wanasema kwamba baada ya ibada Jumapili wametoka wakaenda hotelini, na kwenda hotelini wanaenda pale angalau wale chakula cha mchana, alafu ndio angalau siku iendelee. Na walipoenda pale ni jamaa na rafiki yake, mchumba wake. Walipofika pale, sijui jamaa alifanyaje, macho akaona kipochi cha mwanadada. Kuangalia pale ndani ni wapi? Ni Machakos. Kuangalia sijui alionaje, akaona aina fulani zinakaa kama hirizi.
Anaona vitu zinakaa kama paraphernalia fulani za uchawi uchawi. Alipoona akasema, "Hi, na huyo binti ndio niko naye hapa kwa tunakula chakula." Jamaa alitoka hivyo, ndio alikanyaga kubwa kubwa, akacha chakula chake. Alikuwa ameonja tu, ameuma mara moja, ameonja mara moja chakula. Alimwacha hivyo hotelini akaenda. Yani najiuliza kuna uwezekano kwamba aliona vitu zake tu ama ilikuwa ni kweli, sijui. Na wametoka kanisani. Jamaa akasema alikanyaga kubwa kubwa na akamblock kwa simu asimpate tena. Akasema hapana, Hapana, hapa hakutaendelea hivi. Hivyo ndio uhusiano huo ulifika mwisho. Je, ali overthink ama kuna sababu yake kutoroka, kuhepa pale? Naam, ninapotafakari hayo nikafika mahali basi eneo la Kitengela nikimalizia kule Kitengela kuna mmoja ambaye basi jamaa mmoja amhepa mke wake. Alimhepa kwa nini? Eti anasema mkewe humpigia kelele akitazama mpira. Yani kutazama tu mpira, mpira inaharibu ndo surely. Kuwatch ball so imemharibia. Hivyo ndio ndoa imeisha. Virahisi tu hivyo. Hey, ulimwengu huna mambo. Kwa hivyo una value mpira kuliko ndoa yako? Aya, semi kitu. Ndio hapo. Ni katika pita pita za kwangu na kuambia ulimwengu huu una mambo. Tunasema una visanga na vimbwanga. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, then click notification bell ambayo iko hapa chini na Mungu akutende wema. VMM kwenye pita pita za kwangu. God bless you tunapozidi pale kwa moja. Subscribe and bye bye.